Kwa hiyo leo tunayo furaha kubwa kuweka jiwe la msingi, na mkiangalia kwa macho ni kwamba tunaweka jiwe la msingi, lakini kituo cha polisi kimeshafika 90% kwa ajili ya kukamilika. Sasa ninawapongezeni sana, lakini ninawashukuru jeshi la polisi. Kwa hiyo kituo hiki kitakapozinduliwa rasmi siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 8, kamanda, tumekwisha kupeana maelekezo, askari wanaostahili kuwepo hapa siku hiyo wawepo na waanze kazi siku hiyo hiyo ya tarehe 25 ya mwezi wa 8. Na uzuri wake kituo kina fenicha zote. Kibamba ametoa fenicha, lakini nimekagua na kutembelea, nimestaajabu. Nafikiri ni kituo pekee Tanzania chenye AC ndani yake. Nimepita vituo vingi sana, hata hicho cha Igogo hakina AC. Lakini kituo cha polisi Nyegezi kina nini? AC tena mpya. Sasa kazi ya jeshi la polisi, ameeleza hapa kamanda kwamba ni usalama wa raia na mali zao.
Lakini pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Mkurugenzi ambaye mara baada ya kuona changamoto zimeshaanzishwa kituo hakubaki nyuma. Lakini kwa pekee kabisa wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakifahamu jitihada zako ambapo jinsi gani umesukuma jambo hili hadi kufikia hatua hii ya 90%. Kama ilivyo na sisi kazi yetu ni kulinda watu na mali zao, na hapa mmeshatupanga kazi, tuko tayari kuwatumikia Wananyegezi na majirani zenu. Cha msingi tunaomba ushirikiano wenu pale ambapo unapata kwa tatizo lolote kuhusu uhalifu, please lete malalamiko katika kituo cha polisi, utapata usaidizi kwa 100%. Pia tuna polisi wetu kata, wako katika kata zote zinazozunguka Nyegezi.
Na sisi kwa maelekezo ambayo umetoa, lakini kwa msukumo pia wa chama kwamba tuhakikishe kwamba huduma polisi inasogeza huduma karibu na wananchi. Sio kwamba ilikuwa mbali mheshimiwa, lakini kituo chenye hadhi hii kwa barabara hii mheshimiwa kilikuwa Igogo. Kwa hiyo OCD wa Igogo alikuwa anatumia sehemu kubwa, yani OCS wa Igogo alikuwa anatumia mpaka Buhongwa. Kwa hiyo hapa tumepunguza kazi, maana yake kwamba hapa kuna OCS mwingine atakuwepo. Kwa hiyo tumezidi kusogeza huduma karibu na wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umetekelezwa kwa nguvu za wananchi na mapato ya halmashauri ya jiji. Ulianza kwa nguvu za wananchi mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2018 kwa kuchangia nguvu kazi na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 39,261,800 hadi kufikia hatua ya boma. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 2025 halmashauri ya jiji la Mwanza ilitoa shilingi milioni 239,877,187 na senti 40 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mradi huu.